Jumla ya shilingi bilioni 40 za fedha za miradi ya maendeleo zimekuja Mafia kipindi hiki cha miaka 4 ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna masuala ya barabara. Wakati Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge Omar Juma Kipanga na diwani Juma Salumu Ali wanaingia madarakani mwaka 2020, miradi ya barabara iliyo chini ya TARURA, fedha zilizokuwa zinakuja kwa mwaka zilikuwa shilingi milioni 400. Katika kipindi cha utawala wao, kwa nia njema walionayo, Mama Samia Suluhu Hassan kwa mwaka katika ujenzi na ukarabati wa barabara za TARURA analeta bilioni 2 kwa mwaka kwa ujenzi wa barabara zetu. Kwa hiyo mnaona barabara zetu zote zinapitika. Hakuna ule utaratibu wa zamani, unatembea sehemu unaweka baskeli yako begani kwa sababu barabara ina mchanga, baskeli haiwezi kutembea. Leo kokote utakapotembea na baskeli yako utafika ukiwa umeipanda, kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaifanya katika miradi ya maendeleo katika nukta hii ya watu wa TARURA. Katika ujenzi wa barabara kwa miradi ya TANROADS kuna barabara kilomita 54.2 ya Kilindoni Rasi Mkumbi ambayo tangu uhuru ilikuwa haijaguswa. Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kujenga kilomita 2.1 kutoka pale uwanja wa ndege mpaka Dongo, na nikuhakikishieni Mama Samia Suluhu Hassan ameweka dhamira ya makusudi ya kuhakikisha barabara ile inajengwa kwa kiwango cha lami na mkandarasi mmoja kutoka Dongo mpaka Rasi Mkumbi. Tunaitengeneza barabara ya kaskazini kwa sababu ya kufungua uchumi wa utalii uliopo tarafa ya kaskazini. Tarafa ya kaskazini ina fukwe nzuri, lakini wawekezaji wengi hawajaanza kujenga kwa sababu wanasubiri serikali ipeleke miundombinu, wawekezaji wajenge hoteli, wajenge maeneo ya utalii, vijana wetu wapate ajira. Ndio maana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa uchumi wa Mafia kwa tarafa ya kaskazini ameanza kilomita 2.1 kwa bilioni 2.1. Sasa anakwenda kuikamilisha barabara yote kutoka Dongo mpaka Rasi Mkumbi. Mama Samia oye!
Oye!
Ndugu zangu, katika miradi ya zahanati, kwa maana miradi ya afya, leo Mafia hakuna kijiji ambacho hakina zahanati. Hakuna kijiji ambacho hakina zahanati. Vijiji vyote vya Mafia vina zahanati zilizokamilika, zinatoa huduma kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya Mafia, na kina Comrade Nongwa katika kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo. Katika masuala ya umeme, tumesema katika ilani ya uchaguzi 2025 kwamba tutahakikisha kila nyumba ya Mtanzania anawasha umeme pale alipo. Hivi ninavyozungumza, tulikuwa tuna matatizo ya vijiji vitatu na vitongoji 36. Hapa ninapozungumza tayari mkandarasi katika vitongoji 15 tayari ameshafika. Kwa hiyo tutakuwa tuna upungufu wa vitongoji visivyopungua 12, 13. Lakini kisiwa cha Chole, kisiwa cha Juani na kisiwa cha Jibondo pamoja na vitongoji vyake tulikuwa hatutegemei kwamba watapata umeme katika vijiji vile. Mama Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 3.2 kuhakikisha umeme unafika Chole, umeme unafika Juani, umeme unakwenda Jibondo. Mama Samia oye! Mbunge oye! Hapa napozungumza ndugu zangu, tayari umeme uko Chole, na hapa napozungumza mkandarasi amesha saini mkataba mwingine wa kutoa umeme Chole kupeleka Juani na kutoa umeme Juani kupeleka Jibondo. Umeme oye!
Oye!
Mama Samia oye! Mbunge oye! Hiyo ndiyo Mafia tuitakayo, ndivyo sivyo? Hiyo ndiyo Mafia tuitakayo. Sasa anapokuja hapa Chama cha ovyo, chama hakina ofisi, hakina balozi, hakina mwenyekiti wa kijiji, hakina mwenyekiti wa kitongoji, hakiaminiki. Katika hotuba zao siku zote wanazungumza kumwaga damu, wanazungumza kuuana, wanazungumza kuhatarisha amani katika nchi yetu. Vipi watu hao mnakwenda kuwaamini? Vipi watu hao mnakwenda kuwaamini? Kila kukicha, ndugu zangu, katika midomo yao wanahubiri chuki, kila kukicha wanahubiri ubaguzi, kila kukicha wanahubiri kumwaga damu. Damu ya nani nataka kumwagwa? Ni yako, ya mtoto wako, ya mjukuu wako na yako mwenyewe. Hatujazaa watoto, hatujatengeneza wajukuu ili waje wamwage damu zao na chama hiko kinachoitwa Chadema. Yaani chama cha Chadema kitumie maiti yako, maiti ya mtoto wako, maiti ya mjukuu wako, wavunje nyumba yako, watumie hayo kwamba ndio ngazi za wao kuwafikisha Ikulu. Wao wafike Ikulu kwa ngazi za maiti zetu.
Haiwezekani.
Ndugu zangu, haiwezekani na kamwe haitowezekana.
Hawafai.
Na wanaotaka kusema haiwezekani ni kula zenu za tarehe 27 kwenda kuchagua mwenyekiti wa kitongoji atokanaye na CCM, mwenyekiti wa kitongoji atokanaye na CCM na mwenyekiti wa kijiji atokanaye na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa ndugu zangu, katika tasnia ya umeme tutabakisha vitongoji 12. Tafasiri yake 99% kwa dhana ya kila Mtanzania pale alipo awashe umeme, Mama Samia Suluhu Hassan kwa Mafia ameikamilisha kabla ya 2025. Mama Samia oye! Mbunge oye!
Oye!
Ndugu zangu, katika swala la maji safi na salama, hapa napozungumza, Comrade Juma Salumu Ali yuko wapi? Katoka kidogo, kazi maalum. Hapa napozungumza, juzi kuna mkandarasi amesha saini miradi ya umeme, miradi ya maji Mafia ya shilingi bilioni 7. Bilioni 7 imeshasainiwa ya kuhakikisha mwanamama mama hatembei kilomita 1 kwenda kufata maji safi na salama. Shabaha yetu katika ilani ya uchaguzi ya chama, tuna nukta tumeiweka katika miradi ya maji ya kumtua mama ndoo ya maji kichwani. La mwisho kabisa, katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 tumeeleza kabisa, baada ya kufanya utafiti wa kutosha wa kisayansi, tukagundua kwamba kuna kundi la kina mama, kuna kundi la vijana na kuna kundi la walemavu. Hawa walikosa nafasi kabisa ya kupata fedha kuanzisha mitaji yao na kuondoa umaskini wao. Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 tumeielekeza serikali kuhakikisha kila halmashauri zinatenga 10% ya kuhakikisha kutoa mikopo kwa vijana, kina mama na walemavu. Hapa katikati mikopo ilisimama kidogo, kulikuwa kuna matatizo ya kimfumo ambayo ilikuwa lazima yawekwe sawa, lakini Mama Samia Suluhu Hassan ametoa maagizo kwamba kuanzia mwezi wa 9 tuhakikishe wananchi wetu wote wanapata mikopo ya 10% katika halmashauri zao. Katika halmashauri yetu tayari kuna mchakato unaendelea na kuna baadhi ya vikundi vichache tayari vimeshapata. Wenzetu wa upinzani wameiambia serikali kwamba kutoa mikopo leo hii ni kwamba serikali inaifanyia kampeni CCM. Chadema na TLP wanasema serikali kwa maana ya halmashauri zetu zikitoa mikopo leo hii wakati tupo katika mchakato wa uchaguzi, eti CCM na serikali yake zinafanya kampeni kupitia mikopo ya kina mama, vijana na walemavu. Tumelazimika kusitisha kwa muda utoaji wa mikopo mpaka uchaguzi utakapokwisha, wasije wakasema hii ni sehemu ya rushwa.
Ndugu zangu katika vikundi vya kina mama, vijana na walemavu, baada ya uchaguzi tutaendelea na utaratibu wa kuhakikisha kwamba kina mama, vijana na walemavu wanapata mikopo ili kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ninakuombeni sana, nakuombeni kwa ridhaa, nakuombeni kwa utashi, nakuombeni kwa nia njema, tuendelee kukiamini na kukichagua Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kuamini na kuwachagua viongozi watokanao na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi pekee ndicho kinacholinda amani ya taifa letu. Chama cha Mapinduzi pekee ndio kinachojenga umoja wa taifa letu. Chama cha Mapinduzi pekee ndicho kinachojenga upendo katika taifa letu. Chama cha Mapinduzi pekee ndio chenye sera zinazosema binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima na thamani ya kutambuliwa utu wake. Ujamaa na kujitegemea ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. CCM oye!
Oh yeah.
CCM oye!
Oh yeah.
Baada ya kuyasema hayo kwa nia njema kabisa na kwa upendo wa hali ya juu, naomba sasa niwatambulishe viongozi wetu wa kijiji, viongozi wetu wa vitongoji ambao tunategemea na kwenda kuchaguliwa kwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla sijaamka pale, nilipokea message kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Alisema leo alikusudia awe Mafia na hapa awepo, lakini yuko Zanzibar kwa mambo ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ameniambia anamuamini sana Comrade Nongwa, nami nikwambieni anamuamini sana, amefanya naye kazi vizuri, hana mashaka juu ya utumishi wa Nongwa. Amenishauri kwamba nikuombeni kwa ridhaa, naye kama mbunge wenu yuko pamoja nanyi, mumchague ndugu yetu Comrade Nongwa kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni. Atakaporudi, atakapopata nafasi, kama uchaguzi utakuwa umekwisha ama utakuwa haujesha kulingana na program za Wizara ya Elimu, amesema atakuja kufanya mazungumzo ya hatua za maendeleo zinazokuja ambazo anataka kijiji cha Kilindoni kiyasimamie kuweza kuleta manufaa kwa wananchi wote wa kijiji cha Kilindoni, lakini pia kwa kata ya Kilindoni. CCM oye! Wagombea karibuni.